Habari, karibu katika channel hii na katika video yetu ya leo niko na posti ya Ali. Anasema, jamani, msaada jinsi ya kulea vifaranga vya bata vinakufa sana japo mama yao yupo. Katika channel yangu kuna series ya uleaji wa bata ingawa iko kwa lugha ya Kiingereza, nitajitahidi kutengeneza ya Kiswahili. Na makala nyingi, hamna makala zilizoandikwa za Kiswahili kwa ajili ya ufugaji wa bata. Hivyo basi wakulima wamekuwa wakipata changamoto na kukosa msaada wa kitu gani kifanyike. Katika posti hii ya Ali nimekutana na comment ambazo zinatia moyo kidogo. Naomba nipitie baadhi ya comment alafu tutaendelea. Aya, Grace William kasema usiwape chakula vibichi mpaka watoe mabawa, wape starter bata alee vifaranga unalea wewe. Ameshauri kwamba bata asipewe, vitoto vya bata visipewe chakula kibichi. Kuna mara nyingi bata sio mleaji mzuri wa watoto. Wanasema bata akishaangua kwenye mabawa yake kunakuwa kama kuna vimiba fulani hivi. Basi Grace William anachoshauri bata asipewe chakula kibichi mpaka waote mabawa, wewe wape tu starter na vifaranga lea wewe. Anamaanisha nini kwa kuambia ulee wewe? Tafuta, tenga chumba kidogo ambacho utakuwa umewekea balbu ya joto au chungu au namna yoyote ya kuwapatia joto. Hakikisha mazingira ni safi na ni makavu, na wape maji safi na wakuze kwa kutumia starter. Tuendelee kuangalia komenti. Mayala Mayala amekwambia kwanza unatakiwa uwape chanjo mbili, Newcastle na chanjo ya Gumboro. Chanjo muhimu kwa ajili ya bata, Newcastle na Gumboro. Pia mazingira wanayoshinda yasiwe na majimaji, na kila asubuhi ukiamka hakikisha unawanyoosha shingo zao. Pia zingatia chakula safi na bora. Tunashukuru sana Mayala Mayala kwa ushauri huu. Ni matumai watu ambao watafuata ushauri huu watatupa mrejesho kwenye comment, au kama una mbinu nyingine unaweza ukaweka kwenye comment, watu waendelee kujifunza. Tuangalie Steven Mtoulwankwi naye amesema vitenge na mama yao wahudumie mwenyewe. Ramadhani Mzingwana akasema adui mkubwa wa kifaranga wa bata ni maji. Weka kokoto kwenye chombo cha maji kwa wiki 2 au 3. Hayo maji ukoroge antibiotic yenye vitamini. Pia usiwanyime chakula chao cha asili ambacho chenye dagaa wengi. Jihadhari wasilowane na maji. Huwafanya wazoee vitovu na kupata maambukizi. Okay, ameshauri wasilowane na maji wasije wakapata maambukizi. Hakikisha pia maji yao, Michael ameshauri maji yao yawe safi. Mara nyingi uchafu unaingia kwenye pua zao na kushindwa kupumua, so kuwa makini sana kwa hilo. Aida Mwamfupa anasema usiwatenge na mama zao, wape starter na maji, zingatia usafi na usiwachanganye na bata wengine wakubwa. Ni mama na vifaranga tu, kama wako 10 watakuwa wote, utafurahi. Betty Mwitula amesema mie wangu nimewafuga peke yao bila mama, na watunza kwenye boksi na wanakuwa vizuri tu. Julian Ngowi anasema bata hawajui kulea kabisa, wanyang'anye, wanunulie starter na chanjo kama ulivyoshauriwa. Okay. Nimeambiwa angalia mazingira wanapolala. Mama yao huwa ana miba. Yes, huyu naye kawa na idea kama yangu. Fadas anasema mama yao huwa ana miba kwenye mabawa, mpunguze au watenge naye. Mama yao akiwakumbatia ndo huwachoma na kufa. Chunguza. Lucy amesema wakifika wiki moja wape dawa aina ya DCP, unawachanganyia kwenye chakula. Hayo madawa unayoambiwa ni ya kuku wa kisasa. Okay, haya ni maoni ya Lucy Kapinga.
Msafiri kasema hao wana typhoid hajawaona, sidhani kama ni sahihi sana, ila tunashukuru kwa komenti yao. Ahmad Shoaib amesema ndugu zangu, mmechangia vizuri, ila niongezee jambo moja, kuku ndio mlezi mzuri wa vifaranga wa bata, kwa kuwa kuku pia hapendi kuloana. Jaribu kuwatamishia kupitia kuku kisha muone jinsi analea vizuri. Okay. Mimi wangu nimewaweka kia maranda ni wakavu, naona jinsi wanavyoenjoy joto zuri, ila pia nina swali. Naweza kuchanganya bata walio na watoto wadogo pamoja na wana tabia ya kudonolewa vifaranga kama kuku? Si vyema sana ukawachanganya kama sio wa rika moja. Inatakiwa walipoanguliwa tu pamoja wachanganye kwa pamoja ili wasipigane. Mimi na vifaranga 14 wana wiki 5 sasa, wote ni wazima. Baada ya kuanguliwa niliwatenga na bata mkubwa, yaani niliwachana na mama yao. Nikawapa chakula cha vifaranga, nikaweka sehemu isiyo na baridi, nikawaweka mbali na madimbwi. Kwa kweli ushauri ni mzuri sana katika komenti hii. Bisha Z Malonge amesema ndo changamoto ya bata wakiwa wadogo, wanakufa sana wakipata manyoya tu ushatoka. Ni kweli kabisa. Jitahidi sana kuwaweka maeneo safi, utumie sana dawa za kinga ya magonjwa na waone wataalamu wa mifugo. Shukran sana Mzee Bisha. Alphonse Solomon anasema mimi sitaki tena kuyasikia, nilijitahidi sana lakini ikafika wiki 2 baada ya kutotolewa vifaranga. Usikate tamaa. Katika ufugaji hutakiwi ukate tamaa, unatakiwa ujifunze. Katika kila changamoto unayopitia inakupaswa ujifunze. Ukishajifunza unafanya tena kwa kupitia yale uliyojifunza. Napenda kuwashukuru wote mliochangia kwenye posti hii ya Bwana Ali anayeomba elimu ya namna ya kulea bata. Elimu niliyoipata hapa ni kwamba jambo la kwanza kabisa ni vyema bata ukawatenga na mama yao, ukawatafutia chanzo cha joto na eneo ambalo litakuwa ni kavu na safi. Wape maji safi, chakula kizuri kuanzia ni starter. Unakuwa unawapa starter na wako katika mazingira safi, unawatunza wewe mwenyewe, sio mama yao. Jambo jingine nililojifunza ni kwamba ni vyema kuwachanja Newcastle na Gumboro. Gumboro ni kwa sababu ni magonjwa ya matumbo, kwa sababu wanakula kila kitu bata, ni vyema ukawapa na chanjo ya nini, Gumboro. Ingawa sijapata muda mwafaka Gumboro wachanjwe katika umri gani au Newcastle ni katika umri gani. Newcastle mara nyingi ni siku ya kwanza. Okay, lakini pia usisahau kuwapa katika maji yao ukaweka vitamini na antibiotiki. Lakini kuna ushauri ambao tumepata hapa pia, amesema huo unawafanyia kama massage kwenye shingo asubuhi, unawanyosha nyosha shingo watoto wa bata. Na kufikia hapa ni mwisho wa video yetu ya leo. Ni matumaini umepata elimu ya namna ya kulea vitoto vyako vya bata ili kuepuka na hasara. Usikate tamaa, jifunze, chukua hatua. Kwa ambayo umejifunza ukafanyia kazi, tunaomba utupe mrejesho katika comment section. Lakini kama una changamoto yoyote katika ufugaji, naomba uiweke katika comment section. Kama umependa video hii, like, share. Na kama umeendelea kujifunza mambo mbalimbali ya ufugaji katika channel hii, naomba usisahau kusubscribe ili ipate kuendelea kufikia watu wengi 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 zaidi. Asante sana.